Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana maandiko yanasema ni neno jema kumshukuru Mungu, kuzitangaza fadhili zake wakati wa mchana na wema wake wakati wa usiku. Amina. Nami nimesimama kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Ilikuwa ni Januari ya mwaka huu 2025, wakati mwaka unaanza, nilikuwa na changamoto, nilitafuta sana kazi sikuweza kupata. Basi nikamwambia Mungu, huu mwaka unapoanza tarehe 1, basi na mimi nitakuwa na maombi yangu ya siku 60. Nikaingia kwenye maombi ya siku 60. Haikuwa rahisi. Shetani anaona kila unapokuwa unaenda na unapokuwa umekaribia kupata kitu, waga anaongeza mkazo zaidi. Sasa itategemeana na we mwenyewe unaamua kusimama upande gani. Kama utaamua kulegea, utashindwa na utafikia kile kitu ambacho Mungu alikuwa amekukusudia. Basi niliendelea, nikamaliza mwezi wa kwanza, nikawa naenda mwezi wa pili ukiwa karibuni kuisha. Basi namshukuru Mungu, zikatokea fursa kama tatu. Moja ilitokea Mwanza, moja ikatokea Arusha na nyingine ikatokea Dar es Salaam. Basi nikaamua kuja huku. Kwa hiyo nikaja huku moja kwa moja, nikafika, nikaingia kazini, nikaanza kufanya kazi. Sasa Roho Mtakatifu amekuwa akinikumbusha mara kwa mara, mshuhudie Mungu kwa kile ambacho Mungu amekutendea. Lakini nilikuwa najaribu kupigana. Kila nikijaribu kusema nisimame nitoe ushuhuda, lakini nakutana na upinzani mkali. Lakini usiku huu Roho Mtakatifu akaniambia, sasa nafasi ndio hii hapa, shuhudia matendo makuu ya Bwana aliyokutendea. Kwa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Jina la Mungu liinuliwe. Amen.
Makofi mengi mengi kwa Bwana.